Sababu as a parent nasikia uchungu. Mling'ang'ania mtoto wangu.
In the first place, do you know what is going on?
No, don't question me. Who are you to question me? Eh? Johnte, John, you remember nikikukataza about my daughter? You took my daughter away, you took my grandson away. Sasa kijana mjukuu wangu amekufa. So unataka kudivorce mtoto wangu. Did you use my grandson as a cult?
First of all, divorce is a big word.
Kutafuta.
Mimi sikuoana na wewe.
Hey, Jesus Christ.
Divorce is a very big one.
It's a very big word. The time I was telling you, achana na msichana wangu, mimi nitalea mtoto wangu. Saa hii mshachukua msichana wangu, mumeua kijana grandson, mtoto wangu ndio huyo mnaanza kumwachilia hivi. Hmm? Honestly speaking, na sitachoka kukuambia, hamna nidhamu nyumbani.
Sasa nani anataka kumwachilia?
Eh? Put yourself in your shoe. Ingekuwa ni sister yako or a person who you are related to anafanyiwa hivyo, ungefeel aje? John, I'm speaking to you. When I'm speaking to you, at least show me some respect. Hata kama uniheshimu, niangalie kwa macho.
Sasa unajua wewe umepata news, umeshakuja kuyapa hapa.
Si news, my daughter hawezi nidanganya. And this is the same same lady I was telling you, leave this girl alone, I'll take care of her when the baby is kadogo. You uko hapo unasema ati nipatie mtoto sisi tushapendana, acha tukae na yeye, tukichukua DNA mtoto ndio huyo ukachukua, ukapata ni mtoto wako, mkaendelea na yeye hadi amekufa. Alikufa juu ya nini? Eh? Mimi nilikuwa nishaona red flags mkikaa na mtoto wangu. Eh?
Unajua haina
First thing ukikaa na yeye hakuwa anajua specific place penye unakaa. Ukaenda missing ukamwacha na ball. Mimi nikalea mtoto mpaka akajifungua. Second ukakuja kukaa na yeye kidogo akakidnapiwa, hajui penye mtoto wako
Sasa naweza haribia watu hapa.
Sasa sisi tunatublame, unaniambia ati tumemweka cult.
yuko wapi. All the blame. Saa hii mtoto amekufa. Unataka nikae bila mtoto? Saa hii nimebaki na Cindy. Unataka ni feel aje? Ha? Unataka ni feel aje? Wewe kama ndugu yake unataka kusema nini? Ati nimekuja na kelele. Okay, nimekuja na kelele so? Eh?
Sasa sikuja hata utulize deep details about hizi vitu kwanza na tujue kila kitu.
Sawa, okay, tell me the deep details. Tell me the deep details. Niambie. Nini ilifanyika?
Hata nikianza kukuelezea sasa wewe mwenyewe pia utataka kusikia. Because is it a guarantee?
Nieleze kwa sababu he's my first grandson.
Kwani is it a guarantee sisi tu lazima akae na Johnte?
Ah, okay.
Unajua wewe umekuja
Ah, ama mlitumia mtoto wangu kupata mali kwa sababu the last time ati ishindu kaname.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Hata shetani mwenyewe pia anatajanga jina ya Mungu ati ishindwe.
Ishindwe ishindwe ati cult. Na kama mtu na ka cult.
The last time niliona huyu hakuwa anakaa vizuri, alikuwa anakaa kwa vibanda.
Mimi na ka cult. Anakaa vizuri saa hii.
Sasa at least he looks better. It's like damu ya mtoto wangu ndio inaanza kufanya kazi kwa maisha yenu. Na sifurahi.
kijana.
We kwenda huko damu ya mtoto wa nani?
Sifurahi. Mtoto wangu basi ako wapi?
Kwani mtoto wako ama ni mtoto wa Johnte in the first place?
Aya, mtoto wangu alikufa juu ya nini? Mtoto wangu alikufa juu ya nini? Mjukuu wangu alikufa juu ya nini?
Your stress zako na mashida zenye mnaletea hii familia.
Cindy alienda na hakuwahi niambia anything. Si mlimkatililia? Si ulikatililia msichana wangu? Nikasema kwa sababu mzazi ni mzazi. Eh? Acha niachilie mtoto wangu kwa roho safi. Kumbe ni ulikuwa nikupatie, acha kuniangalia hivyo Johnte.
Uliachilia mtoto wako roho safi.
Ulimwachilia kwa roho safi.
Nilimpatia roho safi. Nilikupatia mtoto wangu na roho safi.
Sure, ulimpatia na roho safi ukasema
Nishai kuleta mguu ya kuku hivi kwako useme acha leo niende nitembelee mama mkwe alichukua mtoto wangu.
Kwa sababu mtoto wako mwenyewe hakuwa anataka kukaa karibu yako. Mtoto wako mwenyewe alitoka kwako.
Ndio mulan kuheshimu wazazi iko na faida na kutu
Wewe ulikuwa unataka kuuza mtoto wako kwa sijui mtu wako rich, na huyo mtu alikuwa anataka kupeana.
hata usinikumbushe. Don't even remind me. Don't even remind me.
Wewe mwenyewe ulikataza mtoto wako kuja kwako.
Don't even remind me.
Mtoto wako ndo alikuja kwako.
Inanichuna roho by the way. Sasa hii unaona mwanaume mwenye nilikuwa napea nimpatie Cindy. Ameoa, ako na watoto wangapi? Mapacha wawili. Wanishe namwangalianga hivi natamani ingekuwa ni msichana wangu. Sasa hii mjukuu wangu ako wapi? Seriously. Mnataka nigoroke? Mnataka kichwa yangu?
wewe unataka unajiletea tu ugoroki. Wewe mwenyewe unajiletea ugoroki. Kwa sababu sasa hapa pia umekuja na manduru, manduru ni manduru after manduru. Hadi sasa unataka mjukuu.
Ah, ulikuwa unataka niseme alelelelelele, mjukuu wangu ameenda. Ulikuwa unataka nikuje hivyo nikisema?
Sasa wewe ukikuja kumkumbusha hizo past, wewe mwenyewe unajua kitu ana feel ndani ya moyoni mwake.
Hmm? Tell me how you feel, because if I remember very well, this man here was saying the son si wake mpaka afanye DNA. Si mlienda mkafanya DNA? Si mtoto alitokea alikuwa wako ama kwa wako? Sahii nikapatia mtoto. Hata we mwenyewe ni mwanaume umeshindwa kulea mtoto wako, unataka tufanye aje? Nikuchapa tu luku mtaani unakaa vizuri, Lakini deep down hujui kulea hata mtoto. Sasa mtoto alikufa na nini? Mtoto mdogo. Mtoto hata alikuwa amefikisha hata 1 year. Mtoto wa juzi tu. Alikuwa amefikisha 1 year. Eh?
Sasa wewe unamtaka, sisi tutamtoa wapi?
Ama kazi yenu ilikuwa mnashikana tu nyinyi wawili mnajipea joto, mtoto wangu mjukuu wangu kanakaa hapo kanapigwa na baridi hadi limoni ikamwenyewe kwa mapafu. Eh? Mtoto mdogo as a toddler, mtoto mdogo anafaa alelewe vizuri. Tell me what happened to my son, my grandson.
Jonte, can you talk to your in-law? Because me, in fact, you are not his in-law.
You know, hey, unaleta kiburi ni kama wewe ndio ulikuwa hata hapo akipeana mtoto. Eh? Nyamaza. Jonte, talk. Unajua umezoea ukifanyanga makosa unaleta mtu mwenye anakutetea. Haya, ongea. Mjukuu wangu nini ilimfanyikia?
Sijaleta mtu ananitetea.
Mjukuu wangu, what happened to my mjukuu?
Sasa siwache nikuongeleshe.
Haya, niambie.
Mimi sijaleta mtu ananitetea.
Na uongee vizuri. Hii sauti yako ya upole sasa imeanza kunibo.
Sasa nikuongeleshe kwa hasira.
Kwa sababu unaongea pole pole but your actions are very bad.
Na nikuongeleshe kwa hasira sasa.
Afadhali ongee na hasira lakini actions zako zikuwe vizuri. Talk. Talk.
Sasa Cindy alikuja akakuongelesha, najua wewe umekuja kuniambia vitu
And I'm not even happy with that girl.
na unamlinda mtoto wako.
Nimemwambia hata sitaki kumwona kwa nyumba yangu.
Basi si hata wewe uende basi.
Aenda tange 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 penye anatanga tanga. No, I want the right. Ama niende kwa chifu nichukue barua, niende police station, nitumane makarao wakuja kushika. Kwa sababu kenye mnafanya hiyo ni kama mlifanyia mtoto kumwacha.
We.
Nini?
Don't cross my line pia hapo. Mimi si mtu wa kal.
Am I your age mate? Am I your age mate? Am I? Am I your age mate?
Am I also your age mate?
Why are you pointing at me?
Am I? Huku ni heaven. Mimi huku ni heaven.
Wewe ni kijana mdogo sana, nyamaza.
We ni heaven.
Very young man.
We ni heaven.
Continue. Are you John? Are you John? Yes or no?
Is my brother.
Yes or no? Hivyo ndio mlianguka hata mitihani. Yes or no? Ni brother yako ama si brother yako?
Na mimi sikuanguka mtihani. Nilipass. Wewe ndio ulianguka, mimi nilipass. Wewe uliona mtihani yangu nilifanya.
Nyinyi ndio umefanya nikaanguka mtihani kulea mtoto. Kwa sababu watu ukiangalia kenye Cindy alipata. Unaona, huwezi kuwa pilipili uzae nyanya. Unazanga kitu yenye huko. So huyu kwanza ndiye aliharibia msichana wangu maisha akiwa campus. Na nikimpeleka campus nilimwambia, nilifanya harambee kijiji mzima mtoto wangu aingie shule. Lakini wewe ukachukua mtoto wangu ukampeleka house to house tour. Eh? Hata yeye mwenyewe alikuwa anasema una specific place, si Kiserian, si Ngong, si Githurai, si wapi, hata Kibera umefikisha mtoto wangu penye hajaifika. Eh? Ukampatia mimba missing. Mimi na yeye nikadili na mtoto wangu. Kidogo kidogo ndio umejitokelezea, si ndio? What happened to my grandson, young man? Niambie. Tell me.
First of all, first of all,
Hata kuniambia first of all, we're not here to educate each other na kizungu mingi. Niambie nini ilifanyikia msichana wangu?
si wewe ndio ulimleta msichana wako kwangu.
Juu ulimchukua, sasa mtoto wangu hata mental issues zake haziko sawa kwa sababu anakaa ni kama ako na shida fulani tu.
Mimi sijafukuza Cindy kwangu.
The lady I'm trying to impress her, hata mimi nimemwambia nimechoka na wewe, toka tu uende. Kwa sababu every time I tell her something, she doesn't listen.
Mimi amekwambia nimemfukuza kwangu. Amekwambia nimemfukuza kwangu.
Anaweka wanaume mbele, na kama ni wanaume, mimi sina haja na nyinyi.
Amekwambia nimemfukuza kwangu.
Haja ni mjukuu wangu, nini limfanyikia?
Amekwambia nimemfukuza kwangu.
Umtaki, ameniambia hivyo. Since mtoto akufe, you're not interested with her.
Kitu ya kwanza, wewe ndio uliforce mtoto wako akuje nitafute. After hiyo nikamwambia kani kulea mtoto ndamlea, lakini msikuje na mimi. Mimi si, listen, listen.
Oh, you know yourself.
Nimekusikiza, nimenyamaza nikakusikiza, hata mimi nisikize. Nikamwambia tu vizuri, mimi siwezi kaa na nyinyi. Kama ni kuangalia mtoto tutaangalia, but mimi siwezi kaa na nyinyi. Wewe mwenyewe ukamforce akuje akae na mimi. Mtoto wako akanishikilia, hataki kuenda. Hiyo ilikuwa fault yangu. Akakaa na mimi, akakaa na mimi.
Si fault yako kwa sababu uko bubu.
Relax, relax.
Ungesimama hapo useme, you follow your mother, I'm not interested. You were there while he was doing this. Mom, mimi nafuata baba ya mtoto wangu.
Nani alimleta kwangu?
Do you remember akiniambia hivyo?
Nani alimforce akuje kwangu?
Nikawaambia msitoke kwa boma yangu kama mjachukua gifts zangu. I don't care. I want my husband. Sijui nini nini. Jonte sijui nini nini nini. Now look. Wewe ulikuwa hapo kama bubu, you are supporting Vituko zenye msichana anafanya. Sahii tumepoteza mtoto.
Wewe ndio ulifukuza msichana wako
Unafikiria mtoto ni paka?
In the first place wewe ndio ulimfukuza.
kwako.
Unafikiria mtoto ni panya?
Wewe ndio ulimfukuza.
Ati utazaa mtoto after 3 months ama sijui ni 1 month?
Wewe ndio ulimfukuza.
Eh?
Akakuja kwangu. Ukamtaka tena na kile ulikuwa unamtaka umuuze. Wewe ndio ulimforce kuja atafute baba mtoto. Alipata baba mtoto. Relax, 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 relax.
Acha nikwambie, unaona mzazi
Nimesema nimekuacha uongee.
anaona mbele, hata usimame na ngazi zinatoshana aje, utaoiona kenye mzazi anaona. And you see the guy I wanted her to get married to, the man is doing well, traveling, taking the wife everywhere, see England, see Canada.
Ma.
Usinikumbushe by then hiyo mauchungu. Usinikumbushe kwa sababu we can start fighting.
Ma.
And you know me very well. Utanikumbusha mbali sana. Kenye tu nataka, sitaki kuniambia story mingi ati sijui mtoto, ati sijui nilifukuza ni mimi nakuuliza simple question. What happened to the grandson? Go straight to the point. Acha kuniambia wewe ndio ulifukuza msichana, wewe ndio ulifukuza sijui nini. Just tell me what happened to my grandson.
The grandson got ill and passed.
I'm not talking to you. I'm not talking to you.
Sasa unataka nani mimi?
Sikuongeleshi kijana, sikuongeleshi, nyamaza. Haya, niambie.
He died.
Alikufa juu ya nini? Juu hata pia wewe tunaweza kupiga na mawe ukufe. Mtoto alikufa na juu ya nini?
Aligonjeka akakufa.
Na wewe kama unataka kureverse kukuwa pastor, this is not the right place.
Unasema unataka kumgonga kufe na mawe.
Shindwe shindwe, unakemea nani? Unaona hapa pepo? Unaona hapa pepo?
Si unasema
Am I wrong to come and to ask what happened to my grandson?
maneno ya kukemea.
What happened to? Kwa sababu kila siku unasema shindwe, shindwe. If you are revising to be a pastor, this is not the right place and the right time. What happened to my grandson?
And you not hear that. Ama bado hujapata full detail.
Bado sijapata full details.
Cindy,
And I was not speaking to you. John, continue.
Kwa nini mtoto alikufa? Nini ingine mtakusikia?
Alikufa juu ya nini?
Ugonjwa.
Ugonjwa gani?
Pneumonia.
Na nilijua tu. Nilijua tu mliacha mtoto wangu, mjukuu wangu, akahangaika, akahangaika kwa sababu hata nikiona Cindy, Cindy was very obsessed with you hata kuliko mtoto. Kumaanisha nyinyi mlikuwa mnaenda stari zenu, mnaacha mtoto. Huyu mtoto mlikuwa mmemwandikia mfanyikazi?
and can a real parent do such a thing to his daughter or her
Do you know I've never even
He's
child?
touched.
careless. Stop defending him and ako on the wrong.
Listen.
Hebu imagine, keep yourself in your shoe. Ingekuwa ni mtoto wako. Amtetemeke, amsikie hata uchungu.
Mtoto wa brother yangu ni mtoto wangu.
You're not even mourning. Hata mna ile uchungu mseme, mam, pole, mtoto hatukupenda. Eh? Mko tu hapo na vichwa tu ngumu.
Sasa tutasema aje when you are high already? Wewe mwenyewe ukishafika huko mbinguni na kelele zako. Hiyo tutakuja aje down. Saizi unataka saizi wewe mwenyewe unataka Cindy akae na John na tushakuelezea hawezi kaa pamoja because of some reasons.
Sawa, mjuaje? Nieleze what happened. Reason two, reason one, niambie reason one, after mtoto wangu amekufa, alafu muomoke through.
Ningekuelezea pia wewe nami kwa wewe tumeomoka in the first place. Mimi nakula shida, wewe una mambo ya kuomoka.
Unakula shida. Unajua shida vile ina taste. Niambie vile shida ina taste. Shida ina taste aje? Ana venye ananiangalia na ni mtoto wake. He, Mungu wangu.
Sasa nikikwambia tunakula shida unadhani tunacheka.
Ui, dunia ni wicked.
Ukiona sura zetu ziko hivi zimenyooka, wewe unaona tu hatukuli shida.
And I knew it. I told Cindy, achana na hawa, achana na hawa, hanisikii. Angalia sasa, mtoto amekufa. Hata kwanza, hata huyu kwanza hata astuki. In fact ndio unaona mtoto wangu alikuwa anakukondesha, mtoto wangu alikuwa anakukondesha.
Wewe uko na vituko. Wewe mwenyewe sijui
Wewe sasa mama yako asikii umekufa. Unafikiria atakuwa drama queen aje?
Riswa. Riswa.
Unasikia huyu Riswa, shindwe. Do I look like a demon to you? Mimi nakaa demon? Unashinda umenikemea Riswa, hata wewe shindwe.
Sishindwi. Mimi siwezi shindwa. Wewe sasa tushakwambia fanya hivi.
Cindy mwenyewe alikuja kwangu, alikuja home, hakulala akatoka.
Go sit down with Cindy. Go sit down with Cindy umsikize, usikize.
Sijui penye Cindy yako.
Go sit down with her akuelezee the truth.
John, Cindy yako wapi? Cindy halali kwa nyumba.
Wewe usiambiwe top layer ukuje utupigie nao kelele.
Mtoto wangu nikampatia Cindy, nilikupatia msichana wangu alikuwa very innocent, hajui pombe.
Pombe.
Hajui wanaume, lakini the moment she met the man called John. Woo, John, sijui kama you baptized my daughter with evilness, I don't know. My daughter yeye na wanaume, yeye na starehe. Seriously. Cindy alikuwa analala kwa nyumba. Cindy hakuna siku angeskip kulala kwa nyumba, hata akichelewa ananiambia, "Mom, niko mahali fulani." Sasa hii Cindy ni msichana wangu, umemuacha, ukamwacha akiwa na mimba, ukakuja ukamchukua akiwa na mtoto. Sasa hii mtoto wangu amerudi hana mtoto. My daughter is very depressed. My daughter ako tu na
Ndio maana nakuambia go sit down with her, acha kuambia top layer na uchukulie hivi. Ingia mpaka chini ya sufuria ujue nini kuko chini. Wewe ukishakunywa sufuria top layer, unakuja kupigia kelele hapa hapa hapa.
Sawa, niambieni Cindy alifanya nini? Mimi ni mama yake, hana mzazi mwingine.
Cindy hajakosea mtu.
Ehe.
Hakuna hata mtu amemfukuza.
Na hakuna mtu amemfukuza kwa nyumba
Mimi hata Cindy akitoka mimi sikunywi.
in the first place.
Cindy anakunywa.
Hiyo ya tujui.
Cindy anakunywa juu mnaishi na yeye. Na mtu mwenye unalala na yeye unaweza jua kama anakunywa ama hakunywi.
Mimi kama mimi mwenyewe sikunywi, yeye anakunywa.
Cindy anakunywa.
Na kama anakunywa mimi sijui penye alitoa. Juu mimi mwenyewe mimi sikunywi.
Oh, still msichana wangu ame maintain. Good, she's a good girl. Continue. Ehe. Second, hamjamfukuza, alitoka kwako kama hajakuambia. Third, mtoto alikufia kwa nyumba ama hospitalini?
Hizo sasa zinataka kusaidia aje? Si nyinyi mlikuwa mnataka kuchukua mtoto akiwa hosi. Si ni nyinyi?
Mimi sikujua mtoto akiwa hosi.
Haukujua.
Sikujua kitu yoyote.
Haukujua anything.
Sikujua kitu ya mtoto, kitu yoyote. Cindy alikuja bila mtoto, nikamwambia mtoto ako wapi? Anapiga nduru kwa mlango akisema, "Mama, mtoto amekufa."
Haukujua anything.
I didn't know anything.
Si ni nyinyi mlikuwa mnataka kulipa sijui bills zote, oh.
You didn't know anything about that child.
Ati mchukue mtoto.
The only thing I know about the hospital is about the DNA he wanted to take. Na nikamwambia afadhali nichukue pesa yangu ya chama penye natoanga nilipe, ukuwe satisfied huyu mtoto ni wako. Na wewe mwenyewe ukakubali, ndio tukafanya DNA, ndio ukajua mtoto ni wako. But about the baby being hospitalized, the baby sijui what with the hospital, I don't know.
Sasa hizi si hujui penye Cindy yako.
Sijui.
Haujui.
Kabisa sijui.
After kukwambia hizi vitu.
Cindy aliniambia ako kwako. Kwa hiyo mimi ukiniambia ati
Ndio nakwambia
Unajua
umemfukuza kwa
Cindy alikuja na akatoka. Cindy halali kwa nyumba. Nimekwambia msichana wangu since apoteze mtoto wake, she's not okay. She's really not okay. She's not okay.
mimi mwenyewe unajua unanishtua.
Nakushtua nini? Oh, juu ulikuwa unafikiria I know everything, ndio maana nakuja kupiga kelele. Cindy mwenyewe akikuja, alikuja akanielezea. Cindy akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Cindy haonekani. She just comes, change, go. Nikimuuliza anything ananiambia, "Mom, si sahi." Ndio maana imebidi nitafute huyu nimuulize ni nini kilifanyikia mjukuu wangu mpaka msichana wangu anakaa ni kama kichwa inataka kuruka.
We've gone through hell with your daughter.
This Cindy has gone hell more than you people. Kuchunga mtoto mpaka tukapata Jonte. Jonte ukipatia msichana mimba, si ulikuwa umeshatoroka, umeenda. Cindy akijaribu kukuchase hauonekani. Hmm? Sasa mtoto akapatikana akakuletea kwa mkono yako. Carelessness yenu amefanya mtoto amekufa. Wewe.
Not to be rude ama kitu yoyote, nikuulize, mngekaa tu na huo mtoto na Cindy tu polepole bila kunitafuta, hizi mambo zote zingekuwa hapo. Nikisikia nikiwaambia listen, listen.
Hapana. Unajua, acha nikwambie John,
Nikiwaambia mtoke mwachane na mimi, mimi ni shida, mulikataa.
I was supporting, I was support for myself.
Si ulikataa? Wewe mwenyewe ulisema sijui hata kama mtalala kwa vibanda nyi we mchukue uende. Nilikataa, si nilikataa? Nikakwambia mimi akikaa na mimi ni mashida, si ndio? Hizi ndo mashida amepitia zote kwa sababu amekaa na mimi, kwa sababu mlikataa kunisikia. Saa hizi nikasema sitaki shida zozote tena. Nikamwambia hata aende ishi maisha yake normal, tafute vile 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 atakaa vingine. Juu akiendelea kukaa na mimi ni shida tena. Alafu nasema oh, sijui nimemfukuza oh nini nini nini. Hizi vitu zote mimi hata sijiblame hata kidogo, mimi nakublame. Juu wewe ndio ulifanya hizi vitu zote zikaanza.
Nikamwambia achana na wewe, aende waolewe na mtu mwingine, akakataa. Sasa mtoto amekufa, you are still blaming me.
Alikataa kwa nini? Alikataa juu yako. Wewe ulikuwa tu kisirani kwake Alitoka kwako.
Unajua hata mimi,
Plus your husband. Eh, kisirani.
that's not my husband, he's my ex-husband. Mtu ameshaoa.
Your husband is like by ex or what, bora husband iko hapo mwisho.
Ni nini amefanya? Naingililia kwa hii anaingililia anywhere. Amefanya nini?
Maybe ako kwa baba yake. Hiyo siku mimi mwenyewe mlikuwa mnajifanya hapa na kumbe chini ya maji mnataka kurudiana.
Hata ni kama mrudiane. Wewe beba tu mtoto wako uende. Uende utafute mtoto wako.
Kama ni kutafuta siku nitamtafuta
Mbona watu wa siku hizi hawako mna adabu?
Kwa wewe unatuambia, unaniambia unataka kupeleka kwa chief.
Mnaniongelesha aje mimi hivyo? Is this how you talk to your mother at home?
Unataka kupeleka kwa chief.
Na nitawapeleka.
Na wewe umesikia mambo ya Toplea, hujasikia kila kitu.
Cindy amefanya nini? Before mtoto apate pneumonia, mbona mkuniambia mama, mtoto ni mgonjwa, chukua mtoto kaa na yeye?
Sasa mtoto wako. Nikwambia hutaki mambo yake, si ndio? Usema hakuna kitu utawahi msaidia nayo, si ndio?
But I blame you and Cindy because I remember Cindy saying, I rather stay with Johnte hata kama tutakula mawe, we will be fine.
Ulikuwa unataka kumuuza kwa mtu yeye mwenyewe hataki.
Sasa ndio kumbe mkisema mawe mlikuwa mnapanga venye mtapeleka mtoto kwa mawe.
Eh, mawe wichi.
Listen.
Hizo ni mawoto unatuambia ati tulipeleka mtoto kwa mawe.
Kifo ya mtoto it's collateral damage. Sisi hatukupangia mtoto wetu.
Ati tulipeleka mtoto kwa mawe gawe, unajua mambo ya mawe hapa.
Hatukupangia. Mungu ndo anajua mbona mtoto wetu alikufa. Mimi hata mtoto wetu angegrow angepitia shida mingi sana.
Hey.
Mungu ndo anajua mbona.